Ndugu yangu, kama unavyoona.
Hongera, hii tuzo ya NBL Best Assistant Referee.
Yes, msimu wa tatu mfululizo. Naam.
Umewapa nini TFF?
Nawapa kazi nzuri. Yes, kazi nzuri.
Kwani shughuli hazikubani?
Naishukuru jeshi la polisi kwa kweli, mimi ni mwajiriwa wa jeshi la polisi. Afande Simon Sirro ni mpenzi sana wa michezo. Mkuu wangu wa kazi pale chuo cha polisi Dar es Salaam Afande Lazaro Mambo Sasa ni mtu wa michezo, wananipa muda wa kujiandaa na kuchezesha mpira na kufanya kazi za jeshi la polisi.
Na wanakulinda pale kunapokuwa na moto umepamba pale nje pale, mashabiki wanasema kwamba kanyosha kibendera sipo.
Of course, kwa sababu wanajua da yule mwenzetu yupo, lazima wahakikishe usalama kwanza, na washukuru kwa kweli.
Hebu niambie,
Msimu huu bwana, mechi kama mbili tatu hivi. Mechi ya kwanza ni ya Simba na Kagera Sugar. Ilikuwa mechi dume sana. Ilikuwa mechi ngumu sana, lakini nilifurahia kazi ambayo niliifanya. Then mechi ya Dodoma Jiji na Young Africans. It was very tough match pia, ilikuwa Dodoma na ilikuwa mechi ngumu sana. Then mechi nyingine sioni, nyingine zilikuwa za kawaida, lakini hizo mechi mbili zilikuwa mechi dume.
hebu tuambie kwa nini mechi hizo umezitaja tofauti na mechi nyingi? Tuanze na mechi ya Kagera na Simba.
Mechi ya Kagera na Simba ilikuwa kuna maamuzi mengi sana ambayo yalikuwa upande wangu. Kuna wakati nilisema hao jamaa mbona wanashambulia kwangu tu. Nikasema kipindi cha pili mechi itahamia upande wa pili, ikarudi tena kwangu. Ni mechi ambayo ilikuwa ngumu sana, offside decisions zilikuwa nyingi sana, na mshukuru Mungu zote zilikuwa correct. Kwa hiyo ni moja ya mechi ambayo sitoisahau kwa msimu ulioisha.
Ya Dodoma vipi? Yenyewe ni nini ambacho nakikumbuka kikubwa sana pale, kwa sababu umeitaja pia ya Yanga na Dodoma Jiji?
Yanga Dodoma Jiji ilikuwa ni mechi na yenyewe ngumu sana kama ambavyo ilikuwa hii, ilikuwa inahitaji maamuzi ya kiume sana, ilikuwa mechi ngumu, ilikuwa ni mechi ambayo nakumbuka ambao wamekuwa mabingwa Yanga walitoka kucheza muda mrefu bila kupata ushindi. Kwa tension ilikuwa kubwa sana ndio kuchezesha mechi ya design hiyo. Mechi ilikuwa ngumu, ni moja ya mechi ambayo naikumbuka sana.
Mitandao inawachambua sana waamuzi, na wewe naamini una simu ya mkononi. Hebu niambie mapokeo yako kuhusiana na wale usiowafahamu ukiona zile kosoaji zao.
Kwanza mimi niweke wazi, kama kuna watu wananifanya nichukue hizi tuzo ni wachambuzi wa mpira Tanzania. Nikichezesha mechi au kabla ya mechi, mimi nasikiza sana radio, nasoma sana mitandao. Wanakufanya ujiandae kuchezesha mpira, wanakufanya ukafanye kazi kweli. Haya mengine sijui wanakosoa sana, usipokosolewa huwezi kuwa mzuri, huwezi kuwa mzuri. Mimi binafsi wananipa sana chachu na nawataka waendelee hivyo hivyo, watuseme tunapokosea, wasiache kutupongeza tunapofanya vizuri. Binafsi wananipa chachu sana kufanya vizuri wachambuzi.
Msimu huu stories zilikuwa marefa au mchongo? Hii mlikuwa mnaipokeaje mkiisikia labda mkikaa huko wenyewe marefa?
Ndio nakwambia ilikuwa chachu ya kufanya ufanye vizuri. Ukiitwa mchongo inabidi uende uwanjani kuonyesha ni sio mchongo, ni professional. Kwa hiyo ilikuwa sio kitu kibaya. Sio kitu kibaya, nilikuwa nakikubali sana. Na wachambuzi nawapenda sana.
Unaonekana una mawazo tofauti na hauogopi hizi dosari na watu ukosoaji wake. Nini kinakujenga?
Kwanza najiamini. Yaani personally najiamini kwamba kazi naweza kuifanya. Sawa? Sasa kama kazi unaifanya, wache watu wakujaji afu waseme. Kwa hiyo ukikaa kimya ukitaka wakukosoe, wanasema basi ucheze mchezo gani sijui kuna mchezo gani ambao utacheza afu usikosolewe. Kwa hiyo kukosolewa lazima kuwepo, na mimi naamini wanapokukosoa wanakujenga zaidi. Kwa sababu hawakusemi wewe peke yako. Kila mwamuzi akifanya vizuri wanampongeza, akifanya vibaya wanamkosoa. Kwa hiyo mimi bwana nitabaki pale pale tu, wachambuzi mimi nawapongeza kwa kazi ambayo wanaifanya.
Hizi VAR hizi zimekuja na tuliona hapa kwenye mashindano ya Afrika ambapo Simba ilicheza na timu moja hapa. Unazizungumziaje kama mwamuzi? Unafikiri tunazihitaji Tanzania kama vile mapendekezo ya bunge zitasaidia, ama unaona zitapunguza kidogo ladha ya soka?
Kwenye kusaidia, tuanze kwenye kusaidia. Kwenye kusaidia zitasaidia kwa sababu zitaleta mshindi wa haki. Umeelewa? Zitaleta mshindi wa haki. Goal offside haitafungwa, penalty ya uongo haitatolewa, card za uongo zitatolewa. Kwa hiyo itasaidia. Ila ukija upande wa pili, of course inapunguza ladha ya mchezo. Goli limefungwa, watu wameshangilia, wanaambiwa subiri kwanza tukaangalie. Baadaye wanaambiwa sio goli. Umeelewa? Inapoteza uhalisia ule mchezo, unatoka kwenye hali halisi unaingia kwenye kompyuta. Lakini kwa kutenda haki is perfect.
Asante.
Karibu sana.
Fahamu hii. Alafu mambo ya soka yanakuwaga yanagubikwa na vitu fulani hivi ambavyo mara nyingi unasikia bwana, mara unaona toa taulo.
Kwanza mimi niweke wazi, mimi najiita mtoto wa Mama Maria. Mimi ni Mkatoliki, naamini sana katika kusali rozari.
Mambo yangu mengi yanaenda kwa sababu ya hilo rozari. Ndio imani yangu. Kama mtu anavyovaa ilizi, mimi naamini katika hii kitu yani. Naiamini kuliko maelezo. Kuna wakati huwa naamini hata offside decision iwe ina make kabisa yani. Huwa naiamini hata anavyocheza mpira. Kuna wakati huwa na Sai Salam Maria uwazi kabisa, yani mpira unachezwa unakuja kwangu na Sai Salam Maria mama aweze kuniongoza na ananisaidia hata ilewa nimeipata kwa ajili hiyo. Kwa hiyo namshukuru sana Mama Maria.
Hivi unapokuwa uwanjani pale wanaanza ukifanya maamuzi wana react. Unajisikiaje hali ile?
Wenyewe wanaita chips, burudani. Mpira bila mashabiki haunogi. Kuchezesha mechi afu hamna watu uwanjani, vibe hamna. Yaani kama watu wanapenda muziki, sinyosha mikono juu na sisi tukisikia vibe inaongezeka, tunafurahia sana. Namna hiyo. Maana kwanza wametambua upo. Naipenda sana. Of course nafikiri mwakani tena nitapambana.
Mara tatu.
Hii ya tatu mfululizo.
Refa mchongo.
Hat-trick.
Refa mchongo.
Hapana.
Mzee wa Mikito Nunu.